Sasa fatigue ikishaingia kwenye kikosi, injuries, majeruhi ambayo wapo zaidi kwa sasa hivi wamefikisha wachezaji takriban 10 ambao ni kwenye regular starter kwenye kikosi cha kwanza, lakini wanalazimika kwenda. Leo wamempunguza Dube, wamempunguza na Issa Patrick Mwenda. Kwa hiyo unaona idadi inazidi kuwa ngumu, na huu ni wakati ambao mashabiki wa Yanga wanapaswa kukaa chini kuiombea timu yao kuhakikisha kwamba yule jinamizi ambaye ameingia kwenye kikosi, jinamizi la majeruhi linaondoka. Pasipo hivyo, Young Africans ipo karibu zaidi kupoteza mchezo kuliko kushinda mchezo. Kucheza dakika 180 wakiwa wamepiga shoot on target moja pekee dhidi ya Azam Football Club, wakimaliza na on target moja dhidi ya TRA United wakimaliza bila shoot on target hata moja. Katika dakika 180 ambazo wananchi wamecheza, wamepiga shuti moja pekee lililolenga lango, lakini ni dakika zingine 180 ambazo zimetamatika pasipo kuona bao lolote kwa upande wa Young Africans. Lakini ni dakika zingine ambazo zinatoa matumaini kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kana kwamba gap lao limepungua. Zile alama tatu zilizokuwa zimesalia kwa sasa, Simba Sports Club akishinda katika viporo vyake vilivyobaki, ebana, anakwenda kumfikia Young Africans ikiwa tofauti ni ya alama moja pekee. TRA United ni wapi walikuwa bora kuhakikisha kwamba wanaizuia Young Africans ambao tunafahamu ni miongoni mwa timu bora Tanzania. Young Africans wamefunga bao ambalo lilikuwa ni offside position, Emmanuel Monengo akinasa kwenye mtego wa kuotea, kwenye mtego wa TRA United wakifanya kazi nzuri sana. Sasa tunaye mchambuzi soka Tanzania Wilson John ORUMA akitupitisha kwenye dakika 90 namna ambavyo ameitazama Young Africans, akizungumza Young Africans ipo karibu zaidi kupoteza mchezo kuliko kushinda mchezo wowote. Wilson ORUMA anatuambia hapa kwamba Young Africans wametoka kwenye dakika 90 na on target moja dhidi ya Big Boys mpaka on target 0 dhidi ya TRA United. Of course, tactical masterclass kutoka kwa Etienne Ndayiragije na vijana wake wa TRA United. Walizuia vizuri sana. Mara nyingi hawakuruhusu kuzidiwa idadi ya wachezaji kwenye eneo lao la mwisho. Young Africans walikuwa bora wapi? Walikuwa bora kwenye ujenzi wa mashambulizi kuanzia chini, lakini wakifika kwenye final third ambayo sasa wanakwenda kuattack kwa ajili ya kutengeneza mashambulizi hatari, eneo la katikati la kiungo linazidiwa nguvu na wachezaji wa TRA United. Eneo la safu ya ushambuliaji ambapo baada ya mshambuliaji kinara Dube kuondoka, Depu majeruhi, hizi zote ni changamoto ambazo zinaendelea kuikumba Young Africans na huenda wakaingia kwenye mkasa mzito wa kupoteza alama hivi karibuni kama kikosi chao hakitarejea. Lakini bahati nzuri ni kwamba tunaelekea kwenye mapumziko ya mechi za kirafiki hapo katikati. I think watapata time kwa kikosi kurecover na mwalimu kuweza kujua ni wapi ambapo kikosi kizima kinahitaji kufanyiwa maboresho. Wilson John ORUMA akizungumza, NTN aliwalazimisha Young Africans kuwa kwenye ubora wa juu mno kimuundo na uwajibikaji kuweza kuwafungua kitu ambacho walikikosa. Kwa kifupi sana, kwa namna Young Africans wanavyocheza sasa hivi, wapo karibu zaidi kupoteza mchezo kuliko kushinda. Too slow, very predictable, careless na mpira. Sometimes leo wangecheza miezi 9 kama ujauzito na huoni goli linafungwaje. Miezi 9 lakini bado hausingeweza kuona bao linafungwaje, kwa sababu Young Africans siku ya leo wamekosa ubunifu katika eneo la katikati, wamekosa creativity zaidi, kwa sababu tunamtazama nyota ambaye alikuwa anapewa matumaini makubwa ya kufanya vizuri, Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ametoka kwenye injury, bado hajawa fiti. Hata fitness level yake kiwanjani anavyocheza hatuoni yule Pacome ambaye tunamfahamu. Maxi Mpia Nzengeli anazidi kupotea, yani anapopewa eneo la katikati hasa kuwa game changer, anashindwa kuonesha kile ambacho watu wanakitarajia kutoka kwake. Lakini yote hii ni kwa sababu aina ya game approach ambayo wamekwenda kukutana nayo zile ya Etienne Ndayiragije, kocha wa TRA United. Unajua hawa TRA kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid ni kama walikuwa wamewatega wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waende wakacheze pale, lakini bad luck, hii sare huenda haikuwa ya wananchi, ilikuwa ni ya wekundu wa Msimbazi, lakini ndio hivyo, dakika 90 zingine ngumu kwa wananchi. Lakini kwa mwenendo na performance ya kikosi Young Africans, kuna vitu tunaona kabisa kwamba benchi la ufundi lina kazi kubwa kufanya baadhi ya maeneo, kuongeza ubunifu na kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza kitimu zaidi na kutengeneza matokeo. Lakini kwa trend hii ya performance ya form ya kupanda na kushuka, muda sio mrefu tunafahamu mashabiki wa Young Africans sio watu ambao wanaweza kuvumilia, wanakuja kumkataa kocha wao muda sio mrefu kwa sababu performance yake itamhukumu. Lakini the way ambavyo timu inatengeneza mashambulizi kwenye eneo la ulinzi wanakuwa fiti, eneo la mwisho final third wanawezaje kutengeneza nafasi ambayo ni open clear chance ya kuweza kuscore? Bahati nzuri kwao siku ya leo ni kwa Djigui Diarra kuwa langoni, huenda angeweza kupoteza alama zote tatu na sio kuondoka. Ni kwa mara nyingine tena nazungumza, Djigui Diarra anapeleka chochote kitu kwenye kapu la ubingwa la Young Africans la kuwania kutoa ubingwa msimu huu, alama moja muhimu kuliko kile ambacho wangeweza kukipata pale katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Kiufupi ni kwamba TRA leo walikuwa na mchezo mzuri kwenye game approach, namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa juhudi, kwa jitihada tofauti na Young Africans. Je, tatizo ni kwamba ratiba inawabana Young Africans sana? Mbona timu zingine pia zinacheza kwenye mfumo huo huo? Lakini ukweli ni kwamba wachezaji wa Young Africans wanaonyesha kwamba kuna uchovu mkubwa sana kwenye kikosi chao, miili yao haiko tayari. Unaona kabisa mchezaji mmoja mmoja, unaona kama miili imeshaingiwa na fatiki.